Siku ya leo ningependa tuzungumzie tu ujumbe kuhusiana na kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Haleluya. Ujumbe wetu wa siku ya leo tunataka kujifundisha kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Na utangulizi wa kitabu chetu ama Biblia, kwenye Biblia utatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ambayo ni ya 10 mstari wa 17. Mungu hapendelei watu ama Mungu hana upendeleo. Haleluya.
Amen.
Deuteronomy chapter number 10 verse 17. Kama mtu umepata unaweza tusomea. Kumbukumbu la Torati 10:17.
Kumbukumbu la Torati 10:17, Biblia inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuabudu kwa maana wewe ni mfalme mwema. Ninasema ni asante kwa nafasi hii ambayo umenipatia kufanyika chombo tu ni kwa ajili ya kuzungumza na kanisa lako. Langu ni kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana, ee Mungu, unijaze roho wa hekima na maarifa, roho ambaye ataweza kuzungumza na mioyo ya watu hawa. Maneno ya kinywa changu uyatakase Bwana, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Musa anawakumbusha wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wamefika katika urithi wao na mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia kwamba wakuwe. Na Musa anawakumbusha wana wa Israeli na anaanza kuwaonyesha ile sura halisia ya Mungu ambaye alikuwa ameshakuwa tayari amejifunua kwa hao wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati mwingine katika maisha haya ambayo tunayaishi, nimekuja kugundua kwamba watu wa Mungu wengi wetu tuko tunamwabudu Mungu, na huyu Mungu ambaye tunamwabudu, wakati mwingine nimekuja kugundua kwamba tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine nimekuja kugundua kwamba sisi ambao tunajiita kwamba tumeokoka, na tukakuja kupoteza, tumeweza kupoteza sura ya wokovu ama ladha ya wokovu katika ulimwengu ambao tunaishi huu. Na hii ndiyo sababu Musa anawaambia wana wa Israeli, anawaambia kwamba mnahitajika mjue kwamba Mungu wetu yeye sio Mungu wa kupendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siwezi jua katika haya maisha ambayo unaishi, sijui uhusiano wako wewe na watu uko namna gani. Mimi siwezi kujua mahali ambapo unaishi na wale watu ambao unakaa karibu na wao, sijaweza kujua uhusiano wako na wewe na watu uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni ukweli ni kwamba mahali ambapo unatoka watu wengi wanajua kwamba umeokoka.
Ukweli ni kwamba hata wewe kama mama uko hapa, watoto wako wanajua kwamba umeokoka. Ukweli ni kwamba wewe kama mzee, mahali ambapo unakaa, hata mume wako huenda anajua kwamba umeokoka. Na maybe yeye anajua kwamba umeokoka kwa sababu anakuonanga Jumapili ukienda kanisani. Pengine anajua kwamba umeokoka kwa sababu anakuonanga wewe ni mtu mzuri sana kwa upande wa kutoa sadaka. Kuna uwezekano kwamba watu wameona kwamba umeokoka kwa sababu ya ule upendo ambao unawaonyesha. Lakini katika ile taswira, ukiangalia maisha yako unayoyaishi sasa na ukiangalia mtindo wako wa kimaisha, uko katika ile nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaambiwa kwamba Mungu wetu hapendelei watu. Mungu wetu hapendelei watu na Mungu wetu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Inajaribu nini kumaanisha nini katika maisha yetu? Kama familia ya watu ambao wameokoka inamaanisha nini? Haleluya. Imefika wakati, wapendwa, tumuige Mungu. Imefika wakati tunahitajika kumuiga Mungu na tuweze kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi, iwapo sisi tumefanyika kuwa watoto wake katika ulimwengu wa rohoni na tumeweza kuzaliwa katika ulimwengu wa rohoni na tumeitanishwa kuwa watoto wa Mungu, basi itakuwa ni vyema kwetu sisi kama familia wa Kristo na sisi tabia zetu na mitindo yetu ifanane na Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo itaweza kuleta utukufu na heshima kwake, kwa sababu hakutakuwa na mgawanyiko wowote mahali popote pale ambapo tutakuwa tunaishi. Na hebu mtufungulie Biblia, msomaji unifungulie Biblia katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Leo nitaenda kwa haraka sana kwa sababu nimekuja kugundua kwamba masaa yangu naitumianga vibaya. Na mimi sitaki ikuwe hivyo. Waniambie kwamba siku nyingine. Hallelujah. Amen. Matthew chapter number, tutaanza na Matthew chapter number 5. Matthew 5:45.
Mathayo 5:45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Ili mupate kuwa wana wa Mungu walio wema. Biblia yangu inasema hivi. Wacha nitaanzia mstari wa 40. Mimi nitaanzia pale katika mstari wa 43. Inasema hivi: umesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Verse 46 inasema hivi: maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia, mimi nilisikia inasemekana kwamba anawaambia kwamba mmesikia kwamba imenenwa upende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini kuna kitu kipi ambacho Yesu amekuja nacho?
Na Yesu naye amekuja na system nyingine tofauti na venye sisi amekuja na system tofauti na watu wa ulimwengu wenye wanafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba venye tulikuanga shule tulikuanga na wishes fulani ambazo tulikuwa na wish. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana uliai tamani kuachieve katika maisha yako. Lakini mimi najua kwamba wakati mwingine hawa watu venye wamekaa hivi, tukiuliza ni kwa nini haukuachieve, wakati mwingine utaniambia ni fulani alisababisha.
Atalaumu wazazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ataanza kusema kama baba yangu angenilipia university, mimi unajua ningekuwa daktari. Venye nilikuwa natamani. Eh? Eh? So sometimes kuna vitu zimekuja zimefanyika katika maisha yetu mpaka zimesababisha kwamba tumeanza kuwapendelea watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wameweza kufanya mambo ambayo ni ya uchungu ndani ya maisha yetu mpaka imefika mahali tumesema kwamba hata kama ni hivyo, hata nife nizikwe, huyu hatuwezi salimiana. Ule uokovu ambao ni mzuri wapendwa, ama ule uokovu ambao unaweza leta transformation katika maisha yetu na katika familia yetu, ni ule wokovu ambao utatusukuma tufike mahali mpaka kana kwamba hatutaweza kuwapendelea watu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuweze kuwapenda wenzetu kama venye Mungu mwenyewe alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hebu fikiria, hebu angalia sasa maisha ambayo tunayaishi haya. Kama Mungu angekuwa anakuona hivyo, anasema sasa kwa sababu huyu kijana si mtiifu kwa neno langu. Kama Mungu angesema kwamba kwa sababu huyu nimemfundisha sheria zangu na amri zangu na amekataa kuzishika na amekuwa ni muasi, sasa nimuondolee pumzi ya uzima, wewe ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tungekuwa wapi kama sio ule upendo ambao Yesu alituonyesha kutoa maisha yake pale msalabani? Kama haingekuwa ile dhabihu ambayo Mungu mwenyewe aliitoa kwa sababu ya maisha yetu, tungekuwa wapi wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa wapi? Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuja kanisani wakijua kwamba wanakuja kupata tumaini, lakini walipokuja wakafika kanisani wakaona kanisani manafiki wamejaa, na walipofika kanisani wakaona wakora wamejaa, na walipofika kanisani wakaona matapeli wamejaa, na ikasababisha kwamba hawa watu tena sasa hivi tunaongea hivi, wengine hawayuko kanisani, na ni kwa sababu ya kupendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu yeye hapendelei mwanadamu. Sasa wewe unayependelea watu na wewe unajiita kwamba wewe ni Mkristo umeokoka, hii ruhusa umeipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii ruhusa umeipata wapi? Na kuna watu wengi tu, hata ijapokuwa kwamba tunasema kwamba tumepitia majaribu, hata tukipitia majaribu na matatizo, hatujaweza kupitia majaribu kushinda Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maana Yesu Kristo mwenyewe, wale watu ambao alikuwa anatembea pamoja nao, wao wenyewe ndio walimgeuka, na wao wenyewe ndio walifanya namna gani? Walimsaliti. Wewe umeweza, wewe ni hiyo usaliti yenye unasema kwamba umesalitiwa ndio inasababisha kwamba unaanza kupendelea mpaka watu wengine hawataki kuwasalimia. Wewe yani umetendewa, ukipima kwa kilo inaweza fika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yale mabaya yale ambayo wewe umetendewa, yale maovu yenye umetendewa na yule mwenye unaonanga kwamba ni adui yako, wewe ukiangalia na ulinganishe na yale yenye wewe umewatendea watu, umai kaa chini ukapiga hesabu ukafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kile ambacho sisi tunataka wenzetu watutendee, na sisi tuwe wa kwanza kuwatendea. Na nimekuja kugundua kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi na katika huu ulimwengu na katika hizi nyakati za mwisho tunazoziishi sasa, watu wamekuwa wakupendelea watu, wakiona kwamba wao ndio watu wenye wako sawa, wakijiona kwamba wao ndio watu wenye wako sahihi, na wakasahau kwamba na wao Pia kuna wale watu ambao waliweza kuwaudhi. Kama yule mwenye wewe ulimuudhi. Kama yule mwenye wewe ulimuudhi, kama angekuwa na hisia kama zenye wewe uko nazo kwa kile kitu kidogo ambacho alikufanyia, ungelipa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ungelipa nini? Yale makosa tunafanya na kila dhambi zenye tunatendanga kila siku, zile zenye tunazijua, zenye wewe mwenyewe unazijua. Hata sasa hivi tumekaa hivi, tuko wazuri tu, ukiona hata ka shati kangu venye mama amekapasi kamekuwa mzuri hivi, unaweza niona ni mtu mzuri. Lakini yule mwenye nilimkosea jana, mwenye nilimpendelea jana, yeye naye anaweza kuwa anafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo, wapendwa. Na kwa sababu Mungu wetu hana upendeleo, na sisi ametuita ili tuweze kujivika ule utu. Ule utu na nia ambayo ilikuwa ndani mwa Yesu Kristo. Huo ndio utu ambao sisi kama kanisa tunahitajika kuvaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utu ule ambao Kristo alikuwa nao ulikuwa ni utu wa kupenda watu pasipo na upendeleo. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. So wakati mwingine ni vizuri utambue mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mahali penye maybe wewe unaona kwamba maybe umefika hapo, haujafika hapo kwa sababu wewe ni mzuri kunishinda. Ama kile kiwango ambacho mimi niko hapa, nisidhani kwamba mimi niko vizuri ama mimi ni mzuri kukushinda wewe. Ni neema tu, ni hiyo, yani ni hiyo neema tu. Anaposema kwamba jua mvua inaonyeshea wazuri na wasio wazuri, inajaribu kumaanisha kwamba anasema ni kama anajaribu kumaanisha kwamba kila mtu amepewa neema kulingana na ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na watu katika Biblia hii. Hebu tuangalie mfano wa mtu ambaye anaitwa Saul. Kabla Saul hajakuja kubadilishwa kuitwa Paulo. Nakumbuka kwamba huyu mtu anaitwa Saul, Sauli huyu. Sauli huyu alikuwa ni Farisayo. Na kwa sababu Sauli alikuwa ni Farisayo, yeye alikuwa na jitihada kubwa sana. Na alikuwa na malengo, na pia alikuwa amekabidhiwa nafasi kubwa sana kwa hiyo dini ya Ufarisayo ya kufanya namna gani? Ya kuhakikisha kuona tu kwamba yule mtu ambaye anajiita ni Mkristo ameuawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo Biblia inasema kwamba yule Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na elimu sana. Na hiyo elimu ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni elimu ya Kifarisayo. Kuna watu wameanza kupendelea watu kwa sababu ni kabila fulani. Kuna watu wameanza kupendelea watu kwa sababu wanatoka sehemu fulani ya taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja tu leo na ujumbe kuambia kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Kwa maana huyo Mungu mwenye aliumba Myahudi, yeye ndiye Mungu alimuumba Msamaria. Kwa hicho kitabu cha tukiwa kwa hiyo story ya Sauli, ningependa tuangalie kabla hatujafika katika kile kitabu cha, kuna vitabu kadhaa ambavyo tutaweza kujifundisha leo.
Lakini kabla tujaenda sana, mtu anifungulie kitabu cha Mathayo 7:12.
Mathayo 7:12. Biblia inasema, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Amen. Yale ambayo tunataka wenzetu watutendee, ni vyema tukue wa kwanza kuwatendea. Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi sikia namna gani siku moja? Mimi nikianza shule nilikuwa nasoma boarding school. Na shuleni ile kitu ambacho ninge afford sana ama ningepata sana mzuri kutoka kwa wazazi wangu ilikuwa ni kitu kama avocado, miwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata kwamba nakumbuka kuna kamsichana nilikuwa nasoma nako kalikuwa kanatokanga kule Kisumu. Huyu msichana wazazi wake walikuwa wanakuja na box. Unanielewa? Hizi njugu zimegongwa gongwa, zimewekwa kwa mkebe. Wametengeneza hiyo wakati wachana mambo ya pina. Zilikuwa zinagongwa gongwa, sijui zilikuwa zinawekwa aje. Are you getting this? Na huyu msichana anakuja na hizo vitu, anakuja na mabiscuit, anakuja na makwinja shuleni. But the problem ilikuwa ni kwamba huyu msichana hakukuanga ni mbaya, problem ilikuwanga ni mimi. Kwa sababu unajua kwetu unajua ni karibu na nyumbani kwetu. So hizi maavocado zingekuja tu weekly. Are you getting that? Na unajua ukikuwa kwa boarding school kitu inaitwa avocado ni kitu ya maana sana. Kwa sababu kidheri ndio inakuanga sana sana shuleni. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nilikuwa na rafiki yangu tu kijana mmoja tu peke yake. Ndiye ambaye mimi nilikuwa na share na yeye hiyo avocado. Lakini ukweli nilikuwa mchoyo, si uongo. Lakini sasa huyu msichana naye akikuja na hizo vitu zake, yeye alikuwa ana share biscuits karibu darasa yote. Yeah, 267.
Wagalatia 2:6-7. Lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mmoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema, hao wenye sifa hawakuniongezea kitu. 7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Yaani unajua huyo jamaa alikuwa amefika mahali ametengwa sana. Unanielewa? Kwa sababu these people it is like ni kama sasa ni kama hapa kanisani. Are you getting that? Sasa hapa kanisani pastor amesema kwamba Brother Soita wewe ni usher. Are you getting this? Na sasa kwa sababu mimi ni usher, ninasimama pale. So ukikuja kama uko na tai mzuri na koti mzuri kama Brother Nyongesa, ninakupanga kwa kiti ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuona kama uko na kipochi mzuri kama ya Maejudi, nawekwa mbele. Hiyo ndio ilikuwa hiyo wakati. Unajua hiyo ndio ilikuwa wakati wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa Paulo yeye hawa walikuwa ni mitume. Na ukiangalia nimekuja nikukumbushe kwamba Mungu wetu kama angekuwa anaangalia mambo kama hayo, hata yule Kornelio hangeweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hana upendeleo. Akatupatia huu uzima tulio nao na akatupatia hii neema bure pasipo na mapendeleo. Nasi wapendwa, ni vizuri kwa sababu sisi tunamwakilisha Mungu wetu, tumwakilishe Mungu katika upendo pasipo na mapendeleo. Tuwatendee wenzetu mema, tuwatembelee wajane, tuwasaidie maskini, wale wenzetu ambao wako katika hali ya chini, tuwakumbuke na tuwasaidie, na Mungu atatusaidia hapo na atatuinua na atatutetea.
Kuna vitabu vingine tu hapa utaweza, kwa sababu ya masaa, naona masaa imeenda. Utasoma kitabu cha Luka 23:32 mpaka 34. Alafu pia utasoma Mathayo 18:10 na 11. Alafu hiyo ya Galatia 2 tumeshaisoma. Mungu wetu hana upendeleo. Lazima tujue msamaha. Tukuwe na utayari wa kuwasamehe wenzetu. Kwa sababu yeyote yule ambaye anaenda kwa Yesu Kristo akitubu dhambi zake, yeye atamsamehea. Lazima tuepuke madharau. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwadharau wenzetu. Tusiwadharau wenzetu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana na watende mema.
Ni mwanadamu kama wewe. Anataka kula vile wewe unakula mzuri. Anataka tu pesa vile wewe unatafuta pesa. Yesu mnyama. Na Mungu ameonesha hiyo mfano kwa kunyesha mvua kwa watu wote bila kupendelea, mpaka wakanga, wachawi, devil worshippers anawapea mvua. Does it mean Mungu ame backslide? Mbona anawapatia mvua na ni wauaji, watu waovu? Anawapea time ya kutubu. Bwana asifiwe sana. Anawapatia muda ya kutubu. Na ndio maana hajapendelea. Kwa hivyo katika maisha yetu tubadilishe nia. Usijione tu wewe peke yako ndio. Hata huyo mwenzako pia anafaa. Na hata huyo ambao nafikiri ni adui si adui. Do good. Let us do good kwa wengine. Sababu anasema huyu ni sura yake Mungu. Chochote unamtendea huyu, unamtendea Mungu indirect. Sasa ukidharau huyu, si umemdharau Mungu mwenyewe. Si unaona sasa? Yale unatendea huyu ni kama umemkopesha nani? Mungu. Sasa ukimdharau huyu na usimtendee, basi umemdharau Mungu mwenyewe. Na mimi husema hivi, ikiwa huwezi msaidia, mwache tu, usimdharau, usimsengenye, usiseme mambo yoyote. Wacha tu Mungu atamsaidia huko mbele. Mungu atasababisha mtu mwingine huko mbele tu atamsaidia. Bwana asifiwe sana. So jali mwenzako, penda mwenzako, heshimu mwenzako, tembea na mwenzako, mtakie mema. Vile tu wewe unahitaji mema, mtakie mwenzako pia mema. Tusimame juu, tunataka tuombe. Kama Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe Bwana, Bwana wa mabwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wastahili sifa Baba,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wastahili sifa
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana. Oh, hakuna kama wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tunaenda kujiombea na tunaenda kuombea pia wenzetu. Mwenye nguvu
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Baba, na wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
uliye mwaminifu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Yesu Baba, hakuna kama wewe
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Yesu Baba iwa. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya watoto wako ambao umenipa kwa ajili niweze kuwalea, niwafundishe neno lako, wakujue, wakutumikie siku zote za maisha yao. Tazama watoto wako wamekuja mbele, Bwana Mungu wa rehema. Wengi wana mahitaji mbalimbali, wagonjwa, Mahitaji ya kifamilia, mahitaji ya kifedha, wanaotafuta nyumba, wanaotafuta kazi na mipango mingi wako nazo. Wameweka haya yote mbele zako, Mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa sababu unasema njooni kwangu wote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hii siku Bwana Mungu wa majeshi, ninaomba ikafanyike baraka, ikafanyike uguzo, ikalete mabadiliko katika maisha ya wanao. Ninapowaombea Bwana Mungu wa majeshi, nikiwawekea mikono, ninaomba neema yako ikashuke juu yao, wabarikiwe, waone mkono wako. Shetani akashindwe, mapepo ikashindwe, roho zote za giza zikasambaratike katika jina la Yesu Kristo. Mungu wakumbuke na kuwalinda wanao. Bwana ni asante. Mkumbuke kijana huyu Bwana Yesu, unajua mahitaji yake yote. Ingilia kati na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ninapomwanoint, ninaondoa kila confusion na mamlaka yote ya kishetani katika maisha yake. Mungu wa rehema umkumbuke, na Mungu wa majeshi umtende yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema akukumbuke, na Mungu wa majeshi atende mema maishani mwako. Bwana Yesu, kumbuka kijana huyu, unamjua, unampenda. Kinachosumbua roho yake unajua. Bwana Yesu, nimembariki na nimemtenga na kila kazi za shetani. Mikono yake ishike pesa, afanikiwe, maono na ndoto zake zote zitimilike kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako, unampenda na una mipango mizuri na maisha yake. Ninamwanointi Jehova, natangaza neema na kibali chako juu yake, hautamwacha chochote ambacho kiko ndani ya moyo wake. Bwana, siku ya leo timiza kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kazi ya shetani ishindwe na isambaratike in Jesus mighty name. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako amesimama katika pengo kuhakikisha kwamba kazi hii imefanikiwa. Bwana ukamkumbuke, Bwana ukambariki. Kila kazi ya shetani ukaiondoe, mikono yake ukabariki, kazi ya mikono yake ukaibariki, maisha yake yakabarikiwe, aone wema wako na afurahie wokovu na baraka ambazo unaenda kuachilia maishani mwake. Bwana anasema asante kwa kuwa inatendeka. Ninambariki mtumishi wako Baba, nambariki mtoto wetu. Bwana umkumbuke na umjalie hitaji la moyo wake. Bwana Mungu wa rehema, tenda sawasawa na mapenzi yako. Kila confusion na mipango ya giza isambaratike na iondoke maishani mwake kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msichana wetu, nimembariki, natangaza neema na kibali maishani mwake. Mbariki mwongozi, hitaji la moyo wake Bwana timiza kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa maana unatenda. Ninabariki dada huyu Jehova Mungu wa majeshi, umemleta kwetu akiwa mgeni siku ya leo, siku ya kwanza. Mkumbuke Bwana Mungu wa majeshi, fungua njia zake, kila confusion maishani mwake nimevunja na nimeiondoa na nimeisambaratisha. Maisha yake ibarikiwe kuanzia siku hii, aone wema wako na aone ukuu wako. Mapepo, mashetani, laana zivunjike na zikatike in Jesus mighty name. Lord, I bless you. Lord, I glorify your holy name because you are gracious and because you are mighty. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Nimembariki mtumishi wako na nena baraka na nena ushindi na nena matumaini juu ya maisha yake. Nimefungua njia zake zote, kazi ya shetani ishindwe na isambaratike. Mikono hii ifanikiwe, maono yake na ndoto zake zibarikiwe zote na ziweze kufanikiwa. Kila kazi ya shetani, mapepo, uchawi na urogi ishindwe na isambaratike. Timiza hoja ya moyo wake, ukibariki maisha yake na familia yake yote kwa jumla, kwa utukufu wa jina lako. Baba, nimesema asante, maana inatendeka. Nimembariki mtoto wako Bwana Yesu, natangaza baraka ya kipekee maishani mwake. Kazi ya shetani nimeivunja, mapepo na nguvu zote za giza, chochote ambacho kinanuia kuharibu maono yake na kazi yake, nimevunja na kukisambaratisha katika jina la Yesu. Nimetangaza uzima, nimetangaza afya maishani mwake. Chochote ataweka mikono yake kibarikiwe, maana Mungu wa majeshi unaweza. Kwa utukufu wa jina lako. Baba Yesu, ninasema asante kwa sababu ya mtoto wako, nimembariki. Unajua moyo wake na jinsi alivyo mwaminifu katika kazi hii na maono haya. Bwana ukukumbuke na Bwana umtendee wema. Hakika Jehova hautamwacha. Maandiko inasema wote waliokukimbilia hakuna yeyote aliyerudi na aibu. Dada wetu hatarudi na aibu. Maono yake, ndoto zake mwaka huu timiza kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Shetani asambaratike, mapepo yote iweze kusambaratika. Bwana ni asante, maana inatendeka kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Simama.